Ulikuwepo wapi? Na kwa nini napiga simu yangu upokee?
Ningekuwa nimeisikia ningepokea, lakini sijaisikia.
Haujasikia simu yangu? Nilishakwambia hiyo tabia ambayo umeianzisha ukiendelea nayo nitakuwa nakupiga kila siku. Huwa sipendi dharau. Na chengine, kuanzia leo marufuku kutoka bila mimi kuruhusu. Marufuku kwenda kokote. Sijui umenielewa?
Ikitokea kuondoka na binti yangu utajuta kuzaliwa. Mima, rudi ndani.
Sitaki.
Mima, rudi ndani.
Nimesema sitaki.
Hautaki. Nenda. Kitakacho kutokea usije tena kwangu.
Mama.
Shu. Karibu sana.
Hongera.
Hongera? Hongera ya nini tena?
Naona sasa umekuwa na umuhimu wa kunizidi mimi. Yaani Malaika ukataa kunipatia mimi hifadhi kwa sababu yako. Mimi nimelihangaikia sana hili penzi. Nimeteseka mno. Haya hayakutakiwa kuwa malipo yangu. Alafu msijisahaulishe. Najua kila kitu kuhusu mume wa Malaika.
Kwanza nikupe pole. Pili, nimefurahi kukuona. Cha tatu, naomba nitangulize kivuli cha msamaha kwa Malaika. Unajua tangu litokea lile tukio, Malaika kama hayuko sawa. Alafu kitu kingine, binafsi natambua sana umuhimu wako. Ni mtu ambaye amenipambania sana na ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Nikutoe shaka tu kama kuhusu swala la hifadhi, hilo limekwisha. Utaishi hapa nyumbani kwako. Si unajua mimi naishi na mdogo wangu Irene. Kuna option nzuri tu ya wewe kuishi hapo. Lakini nina hofu moja tu. Mimi nafahamu kwamba wewe unatafutwa na maaskari. Je, kwa kipindi ambacho unaishi hapa hakutakuwa na sintofahamu yote wa kuja kwa askari hapa?
Kuhusu mimi kutafutwa na polisi kwa sasa hivi, ondoa shaka kabisa. Kwa sababu hayo mambo yameshapita. Yameisha kabisa.
Basi sawa. Mimi sina shaka yoyote. Karibu sana.
Asante.
Yes, hello? Mimi nimeshabadilisha tayari muonekano, niko sawa. Kwa hiyo sio muda nitafika hapo. Ila sasa ile timu yako ninayo hapa. Basi sawa, na ile gari si uko nayo? Ah, sawa sawa sawa. Poa.
Karibuni jamani. Karibuni.
Asante, asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hapa sisi bwana, huduma zetu ni kwamba tunapima dhahabu, madini ya aina zote, tunasafisha, tunanunua madini na tunauza pia.
Mimi bwana nimekuja na mjukuu wangu huyu. Nataka nimtafutie urembo. Maana kesho kutwa ni birthday yake. Sasa nikawa nawaza sana nimtafutie zawadi gani?
Sawa sawa.
Maana bibi yake alikuwa anapenda sana urembo urembo.
Sasa kwenye ulimwengu wa urembo bwana, hapa ndo penyewe.
Bwana. Sawa.
Kwa hiyo karibuni sana, mnaweza kuchagua kama mnavyoona hapa, chagua urembo wa aina yoyote unaokufaa.
Wewe angalia tu kinachokupendeza. Pesa ipo.
Umependa hii eh? Okay. Sawa sawa, ngoja niitoe tuiangalie kabisa.
Mimi nilijua utapenda ile.
Hii hapa eh?
Umeipenda? Mimi nataka nikufurahishe mjukuu wangu. Maana hata huyu atakayetoka ataitwa Yaga. Bei gani?
Hii hapa mpaka tupime tujue ni gramu ngapi, alafu baada ya hapo ndo tutajua ni bei gani.
Ukipata muda umpigie yule wa ng'ombe amlete leo leo.
Hii ni gramu 27.7. Kwa hiyo hapa kila gramu moja tunauza shilingi 200,000. Kwa hiyo ngoja nikupigie mahesabu tujue ni shilingi ngapi, tusiandikie mate wakati wino ungalipo, si ndio?
Ndio.
Jumla ni 5,540,000.
Bei gani?
Ni 5,540,000.
Sawa. Si umeshaipenda mama? Mimi lazima nihakikishe nakupa unachostahili. Samahani.
Bila samahani mzee wangu.
Naomba uende kwenye gari pale. Mwambie kijana akupe kadi yangu ya benki. Ipo kwa juu pale. Kisha funua kile kidashboard tukiona kwa chumbani.
Okay sawa. Basi kweni na amani.
Sawa, mwambie atoe milioni 7.
Sawa sawa.
Password anayo.
Sawa sawa. Naona kama anajisikia vibaya huyu, angekaa hapa kidogo.
Acha tu. Akae hapa.
Sawa sawa.
Haya, twende.
Sasa Sasa mzee wangu, naona gari lipo lakini kijana hayupo, na nimeangalia maeneo haya hapa karibu hapa hakuna kijana yeyote, lakini gari lipo.
Chinga. Mimi ndio maana nakwambia sipendi kuongozana na huyu kijana, ni mjinga. Mimi nampenda sana Hamisi. Hamisi nikienda naye popote hatoki kwenye gari. Atakwenda wapi? Umetafuta kote hayupo.
Labda atakuwa kapatwa na haja ndogo au haja kubwa. Unajua vyoo havipo karibu, vipo ng'ambo kidogo pale. Kwa hiyo tunaweza tukamsubiri kidogo.
Acha tu, acha. Kwa sababu bado tuko na mizunguko mingi. Mimi waga sipendi sana kutumia hii kadi kwa sababu hii nimeiandaa kwa ajili ya wajukuu zangu. Sasa samahani nikusumbue baba yangu.
Bila samahani mzee.
Pole mama. Wewe angalia wakala wote wapo. Toa hela.
Mzee, unaniamini vipi mimi kunipa kadi yako mzee?
Baba. Wewe unafikiri ukiniibia ndio umenimaliza? Hapa pesa ipo.
Sawa, lakini sio kawaida yangu mimi kuhudumia hivyo wateja wangu, lakini kwa sababu umekuja na mama mjamzito na wewe ni mzee, ngoja nifanye hivyo kwa heshima ya uzee wako na heshima ya wewe mama mjamzito.
Wewe na amani, toa milioni 7. Namba asili andika 1990 mjukuu wetu alizaliwa 92.
1992. Sawa sawa. Basi mimi nakuja dakika chache, nyie kaeni hapa tu.
Haya, ukija uje na maji.
Ah, maji eh? Sawa sawa. Kampuni yoyote. Haya.
Yo! Woo!
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena baba yako? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yako? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani baba yaka. Ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana kweupe, utaanza kulia lia, utabaki umekaa na machozi yanatoka, una kule pa kwanzia. Ah, mtu wa kukupa mawazo.
Ndugu yangu, hii kadi hapa inaonyesha isha expire.
Ime expire? Ah, nese, kweli poa.
Najua umehusika kwa lile lilotokea. Samahani, hatutaondoka tena.
Kama umelitambua hilo, itabidi uzingatie kile ninachokizungumza mimi na ufate maelekezo yangu.
Samahani sana. Huenda nilikuwa na mawazo kidogo ndio maana nimekupush. Naomba unisamehe.
Hapana. Mimi ndo nimekukosea. Nisamehe.
Hapana, mimi ndo nimekupush wewe. Na kama umeumia ndio maana nimekuomba msamaha. Naomba unisamehe sana.
Sawa. Asante.
Naitwa Basili Silvas. Wanapenda kuniita Basili. Sijui naitwa.
Mimi naitwa Mary.
Wow. Una jina zuri sana.
Asante.
Sawa.
Haya, mimi naenda.
Bila shaka leo umekuja kwa ajili ya huduma, si ndio? Usiwe na hasira bana, upendezi.
Mara zote nimeshakwambia kuwa maisha yanabadilika. Basili huyu unayemwona hapa tofauti na Basili huyu ambao umemzoea. Debora, nataka nifahamu kitu na uniambie ukweli. Nilikuomba hifadhi mtu apumzike ili aweze kupumzika, au nilikuomba hifadhi ya mtu umfanyie hicho ambacho umemfanyia?
Kuhusu nini? Mbona mimi sielewi chochote?
Kwa najitia uelewe chochote. Yaani chote ambacho umekifanya leo nataka nikifahamu. Alafu kile nilichokisoma chote kiko sahihi, na Debora unaonekana unahusika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo nataka uniambie ukweli ili nisikuoneshe rangi yangu nyingine na nisije nikakufanyia kitu ambacho majirani wako watakushangaa. Niambie ukweli, nini umemfanyia mwenzio na unahusika na nini katika hilo?
Mimi sijui chochote.
Debora, usinichanganye. Debora, nitakufumua. Nitakuja nitakuletea nzi mwanangu. Alafu mimi mwenyewe unanijua akili zangu juu. Nataka nifahamu kitu kimoja tu. Niambie nani ambaye amehusika na hilo jambo. Nataka nimjue huyo mwanaume ili nikamalizane naye tu.
Lakini mimi hakuna ninachokijua basi.
Twende kanipeleke. Twende kanipeleke.
Wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena baba yake? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yake? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani baba yaka. Ha, kwanza ana maujanja, ana madini.